Relax game. Ni nani wewe?
Charo, fungua mlango. Charo.
Ni nani wewe?
Charo, fungua mlango.
Kwani wewe hujawahi kitambulisho huko nje wewe? Nani?
Charo, ni mimi bane na nimenyeshewa. Fungua mlango.
Wewe huna jina wewe?
Wewe Charo, nikuulize, hiyo ni kibarua yako.
Wewe Bukulu, wewe kila siku unajua mlango uko wazi. Lakini mpaka unisumbue bila kunikiri nini bwana? Mtu ana
Kwani huku ni kwako ama ni kwangu?
Zalikutaka linene. Hai. Hivi leo wewe umejigeuza feri ndugu yangu? Kama umekuwa fire brigade.
Wacha wewe, hakuna mambo ya feri wala fire brigade. Wacha nikwambie Charo. Charo, unajua ile ofisi yangu. Ofisi yangu bane. Ofisi yangu Charo iko at an open place, open area. Nimenyeshewa Charo.
Wewe unanichanganya. Hivi wewe hata nyinyi jamani mniambie, ino kazi ya ofisi ya ulinzi unaitwa gateman sijui ina ofisi kweli?
Ah, kubali wewe ni askari kongwe kwani.
Charo. Charo, unajua kama kuna msemo penye mabribe suit ni hapa kwako. Kikulacho iko mikononi mwako na wewe
Si kikulacho kiko mkononi mwako, kiko nguoni mwako.
kiko mikononi, manake wewe umebeba. Charo, acha nikuelezee. Mimi ni jirani yako kwa nyumba toka nyumba ya nyumba toka.
Hapa ndipo.
Oh. Yaani nimenyeshewa, nimepita mpaka ndani ya chupi na huwezi niambia
Sababu
nimekwambia si kwangu ni mvua.
sasa wewe mvua hiyo inakunyeshea wewe peke yako. Kwani hiyo mvua inatumia satellite baba?
Sasa sikiza nikwambie Charo, sikiza nikwambie. Yale mambo nilikuwa nasikia kutoka Kakamega, mambo ya Mombasa, nimeona leo.
Gani?
Nakwambia Wonders of Moses nimeona leo.
Mandazi ya Moses.
Nimesema hapo Wonders of Moses. Charo, ungeenda kwa shule yako.
Basi mimi nimesikia mandazi ya Moses.
Sikia nikwambie Charo. Yaani mvua imenyesha tu pale feri. Ikanichapa nikifika hapa hakuna mvua.
Basi unajua ukiniambia hivyo nilikuwa nimefikiria na kaja kitu kikubwa. Lakini ndugu yangu hiyo ni hali ya weza. Mlango wa mbele jua, mlango wa nyuma mvua. Haya tatizo liko wapi hapo ndio?
Charo, ngoja. Ngoja, ngoja Charo, ngoja.
You are wet.
Charo, umeongelelea mlango. Yaani mlango unawacha wazi. Na unajua sasa hiyo time yako kwenda hiyo kibarua yako kubeba mawe. Charo ni kubaya.
We wacha bwana, huku baya gani? Wewe ndio maana ukavamiwa kama siku ile kwa sababu ya kupenda makubwa.
Charo masa kanisa.
Mimi nakufanyia shua.
Makupa gani unaongelelea hayo?
Una kitu wewe buku tunapiga. Eti mpaka hiyo nini uniform nayo unapiga fitting. Alafu wewe Bukulu. Hali ya hewa hapa ndani jamani msikie imeharibika. Hebu vaa viatu. Alafu soksi zenyewe zinapiga chapo hizo. Kamchezo natarajia huwa hapa.
Sikia, ngoja, kwani wewe uko na macho na
Basi kwanza unakaa supu neno kaangalie. Kama unatoka hapa. Yaani wengine mbaya mbaya kuna madeni.
Charo,
Nini? Mimi mbona mnanisumbua roho nini?
sema mati.
Landlord Godi.
Charo. Charo, sema na taifa.
Ni kweli hivyo nadaiwa mimi. Kutoka mwaka jana hadi Desemba Krismasi yani.
Miezi.
Miezi 9 na nusu.
Sasa Charo, kwa nini? Unataka
Kwa nini mbona sikuelewi wewe?
wewe Charo, sikiza nikwambie. Yaani Charo kuna pesa. Unadaiwa miezi 9 na nusu hujalipa. Kwani unangoja nini? Unangoja kurudi.
Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi silipi mwisho wa mwezi. Alafu pesa yenyewe ni ibilisi haiwekei. Hadi 200 kama unayo hapa.
Charo, mimi naenda kufungua mlango.
Wewe. Mimi ndugu yako. Naomba nifanye wakati wa jua na mimi nitakufanya wakati wa mvua. Usiniposti, naomba nikusaidia hapo hapo.
Charo, kwangu bane hapana.
Sasa nenda wapi mimi?
Kwenda ujifiche jikoni.
Oh, jikoni.
Kwenda ujifiche jikoni.
Sawa basi mwambie siko sawa.
Ah, Charo. Huku si jikoni, tumia hapo ubongo yako jikoni.
Ruhusa, pombe ya kienyeji.
Ah, wewe. Bila ruhusa landlord.
Ah, Charo. Charo, umeanza vitu gani hizi? Kwanza ujifiche huko. Wenda ujifiche.
Ah?
Au usitumie kwa busa yangu.
Simo.
Charo, usitumie busa yangu.
Haya, sawa.
Enye! Enyeko! Habari baba.
Mzuri sana mkwe. Hujambo?
Sijambo, sije wewe.
Hata mimi hapana jua wewe. Nisaidia kwa na nini?
Hivi unionavyo? Natoka kaya bomba.
Umesema kaya?
Kaya
Kaya my God bane benye kutsika bane. Lakini mkwe, mimi jina langu ni Abdul. Jiwi Jokaya. Mimi ni Mtiko.
Sawa, lakini
Ngoja, ngoja. Uko na haraka. Ngoja. Uko chote tumako.
Nimejituma natafuta bwana mmoja, nimeelekezwa naishi hapa.
Hapa paisi mtu kama huyo.
Taratibu baba, hata sijakwambia naitwa nani.
Wewe. Sikiza nikwambie. Anayeishi hapa mahali ni mimi Abdul Abdul Osman.
Hakuna mtu aitwaye Charo hapa.
Charo nani huyo?
Charo wa Bemlazo.
Charo Pemura? Umesema Pemuna?
Bemlazo.
Charo Pemura. Ah, huyo Charo mimi simjui. Na kwani wewe ni nani wake?
Mimi ni mke wake. Nimekuja pata chakula. Charo mwenyewe na miezi 9 hajafika nyumbani. Na hivi nionavyo, nimekuja kwa mguu kutoka kaya. Alafu aliyefuma hiki kiti ni nani? Ni sawa sana kile nilichompa mume wangu kama zawadi.
Mkwe. Hapa ni mjini, vitu vinafanana tu.
Kwani anayeishi hapa ni nani?
Wewe unataka kujipatia ugonjwa wa moyo. Wacha nikwambie tu kweli. Yule anayeishi hapa mahali, kama kungekuwa kuna competition ya watu wanaotisha, angekuwa mpinzani wa jaji.
Kwa nini?
Just watoto kimiujiza. One and above.
Kwa nini?
Mimi nakwambia, yani alikuwa kiumba mtu alimwangalia, alimpatia upande wa papa, wa mama, wa shosho. Akasema acha nimpatie miujiza kidogo asikae black sana lakini kidogo.
Yote 9 yaliyonileta hapa ni kama nilivyokueleza. Nyumbani njaa ya kumaliza, watoto wamekondeana, utumbo umeshikana na mgongo. Nakwambia chakula kimekuwa msamiati kwenye kamusi.
Ngoja kwanza. Twende pole pole. Wewe umesema njaa imekuwa msamiati kwa
Kamusi.
Oh, kwa kamusi, oh. Na umesongelea kwa watoto, si ndio? Sasa kama wewe naona umekuja na miguu yako miwili, umwacha watoto. Kwani wewe pia unaogopa njaa?
Hata baba, palikufa kijana mmoja hapo mji wa jirani. Basi mji wenyewe watu walipenda. Mazishi yalikuandalisha, watu wakapata mahali pa kwenda kula. Hata hivi nikwambiavyo, watu wanasubiri zamu ya mtu mwingine wapate kutabaruku.
Lakini sasa Mungu ubaya wenyu tu nyinyi Watiko. Nyinyi naimba ko hampendi kulima. Hampendi kulima kabisa.
Kwanza baba, mimi si mlima.
Oh.
Ya pili, kulima sisi hulima, lakini hiyo mvua tuionee pi. Mahindi yenyewe ni migumu kapituka. Tembe tembe ni ya kachumbari. Sasa kama ni wewe utalima vipi?
Hapo umesema. Mukwe. Sasa acha nikwambie tu sasa zile misemo za Wakongo. Eh? Sasa ni Mungu mimi nikikutazama hapo hivi. Yaani mrembo mzuri mumama tu kama wewe. Mbona upate tabu kaka tabu bwana? Sikia nikwambie. Yaani mimi nikikutazama hivi haya macho yako. Macho yako ni matoko kama ya omena. Na sasa hii sura yako nayo. Sura yako nayo ni mzuri tu kama angeke. Na usiseme mwendo. Mwendo nayo ni pole pole aste aste. Pole pole. Like kama bodaboda za Kakamega.
Wewe.
Sasa nikwambie, Hujanipeko.
Sijakupa nini?
Yaani hujanipeko tabasamu. Na mimi nami nikupeko tamu tamu. Mukwe, sikiza nikwambie tu kweli. Huku kwetu huku vichochoro ni vingi. Wakati tutoka kwa hiyo mlango tu upite kichochoro ya kwanza, ya pili, ya tatu, sijui ni ya nne ama ni ya tano. Kutana na hao jamaa. Wakikushika hapo, na unapiga nduru, oh, bana, kukoje huko? Mnisaidie, mnisaidie. Na ndio wengine nao wanakuja kupiga mlolongo wakianza hapo upya.
Kwa heri baba.
Ah, mukwe. Mukwe. Ah, na ujue sasa hivi inalipisha. Sasa ilikuwa imebaki tu kidogo hivi.
Kidogo tu.
Ya.
Kidogo.
Wewe, ah, wewe, unajua jina langu mimi.
Unabeba kodi.
Ah, mkepe namba.
Huo huo mkebe hapa.
Ah, ametoka nje.
Ameenda zake. Oh, ameenda.
Aende wapi? Aende wapi? Sikia nikwambie Charo na nikwambie serious case. Mzee Mamati ametoka nje kuchukua fimbo.
Eh?
Ametoka nje kuchukua fimbo.
Fimbo?
Eh.
Ah, hiyo fimbo ina nini tena?
Kuchapa wewe.
Mama mlunguzulu. Na mwili huu wa kubofya.
Tena usikie vizuri kenye amesema. Wazungu wanasema quoting the words. Amesema hapo umemzoea sana na anajua huko hapa ndani umejificha.
Hapo unamwambia wewe. Una siri kabisa.
Yaani Charo, mimi nimekusaidia nikakuficha huko jikoni kwangu na unasema nimegoja nika.
Fanyiwi baba hii.
Wacha ujinga. Nini bana wewe?
Mchezo ushekerenyana.
Sasa Charo, mimi venye nilikwambia ametoka nje kuchukua fimbo.
Basi hata afadhali hiyo fimbo. Maana mwana baba yule mwenye miraba 40 yake amwa kunika moso mtu utumbo yule. Na vile huyo jamaa pesa kitambo ukamwami. Neza kamuliwa we kama nazi kwenye mifumo. Amlechinja tatu. Hata kuku mwenyewe.
Tafadhali, tafadhali baba nisaidie. Nimeona jitu la miraba minne nikasema kazuri. Tafadhali baba nisaidie.
Wewe. Tena usikie nikwambie kitu moja. Huyo uliyemuona ndo mtoko kwa wote kabisa.
Tafadhali nisaidie. Tafadhali mpaka nimpate mume wangu naye baba.
Ah, wewe. Samahani.
Tafadhali, tafadhali basi nitakushika kidevu.
Basi karakara. Ano kwambia kwa mrembo ni kazuri. Ni kama mshakiki unakula kwake.
Ati nini?
Ah, nimemaanisha hapo. Nitakusaidia na bado.
Lakini nitampata mume wangu kweli?
Ondoa wasiwasi madam. Mume wako hata kama utakaa mwaka mzima tukimtafuta, utampata. Hapo hapo kwa mke kucha nikwambie. Kuja hapa hapa, kuja hapa. Sasa sikia nikwambie. Hapo kwa mke ndio tunafaa tuweke tahadhari kabla ya hatari. Sasa tutaweka rules and regulations, regulation ama sikia. Rule number 1. Hakuna kufungua hiyo mlango kama usikie Google Serengu akikuja. Rule number 2, hakuna kutoka nje ovyo ovyo. Rule number 3 ambayo ndio kitu ya maana sana. Hakuna kuomba kitu kwa jirani. Sawa. Kama umesikia hiyo Mungu, we can now light up. Injira.
Injira.
Asante. Asante baba.
Karibu sana. Mlango ni hiyo, lakini sio hii. Hiyo ndio. Hiyo ndio mlango.
Amejiingiza mwenyewe.
Wepu! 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 Nini?
Charo,
Nipeleke Moscow.
Charo, umekunywa buza yote.
La hasha.
Hiyo busalo iloninywa mimi. Yaani busaa imenifaa, imebakia kitanda. Wepu!
Ah!
Charo, unajua ni hasara kwangu Charo.
Faida kwangu tena.
Charo, sikia nikwambie.
Najibu.
Uko na bahati sana ametoka nje kuchukua mkia wa taa. Amesema hii mwili yako imemea supu kwa kubeba beba.
Bullgate aje hapa hata na mkia wako. Kwenda mkopo na muogopa mwanao, yani mimi hofu tu naifanya mpaka naenda kujiingiza kwa pipa liko bwi. Anzo kumbavu. Wewe
Charo! Charo, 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 unajua umelewa Charo.
Sijalewa. Sijalewa. Nimelewa. Nimelewa leo. Yaani nimelewa hofu mimi. Yaani ogopa mtu tu. Wewe.
Ah! Charo, na hiyo harufu yote bana.
Nakwambia yule jamaa aje sasa hivi. Uone kama sitamkiana kiana abaki kile kikoi chake cha kipumbavu kile.
Wewe Charo, wewe Charo. Chunga ule upumbavu asikuvunjeko mbavu.
Aje, mimi niko tayari hapa. Kung Fu Master. Jino kwa jino, kumi kwa niko tayari. Mwambie aje.
Charo.
Nini?
Charo, utaumizwa Charo.
Wewe.
Nani huyo?
Mbele kwangu.
Ni nani wewe? Fungua, fungua, naambia nani fungua?
Hiyo sauti familia wetu.
Fungua.
Nyumba yangu, hebu fungua mlango.
Ni nani wewe?
Aisee, ni mimi mwenye nyumba. Fungua!
Ni nyumba Charo.
Wewe.
Nitavunja mlango. Fungua!
Baba.
Fungua! Hebu fungua! Yuko wapi Charo? Wapi Charo?
Ah, msema mati. Charo ametoka tu sasa hivi hata mate chakaukako. Hata chakutani.
Wataniua. Yaani ametoroka tena. Huyu ni mwizi. Siku za mwizi ni 40.
Ah, mzee wa maji huyu si mwizi peke yake. Huyu ni chizi kwa sababu 40 ilipita kitambo sana.
Nilisemaje? Wataniua. Yaani amehitimu. Sasa leo atajua kwa nini. Atajua kwa nini kuku hana taarabu na kwa nini pia hana manyoya. Ebu
Mzee Mati.
Haina cha mzee.
Mzee Mati, mimi naona usitumie kwa nguvu wala kifua. Utafute tu Mungu. Mkae chini msuluhishe mjadala kwa upole.
Oneni huyu. Nisuluhishe mjadala upi tena? Sitaki. Nataka pesa yangu ya miezi 9.5. Sitaki nyenyenye. Hebu tizama. Tizama. Hamjui kutunza mazingira. Ona. Aya. Hebu na hii maji imetokea wapi tena? Ah! Hebu
Hiyo ni maji kweli. Ah, mzee, unajua nini? Hii mabati yetu imetoboka inamwagikanga maji kinyesha. Alafu pia kuna ile shimo.
Hey! Binadamu wataniua mimi. Tushughulikie masala muhimu kwanza, na masala muhimu kwa nyumba ni choo.
Ah, mzee Mati kwa hapo hapo kwa choo. Utamu nyumba za Kiswahili unajua ni nini? Ni kungojana asubuhi chooni.
Utamu, utamu. Unajua utamu wewe.
Yaani hapa nimeponea chupi chupi. Kwa kalingo chende zangu, maana dalili ya mvua saona nging'olewa meno.
Sasa huyo Abuduli mbona yunenda? We Abuduli! Abuduli! Abuduli!
Nimesema sitaki. Sitaki aisee. Nimesema sitaki. Sitaki pombe haramu ndani ya nyumba yangu.
Na mwenda wazimu pia ndani ya nyumba yangu. Huyu ni
Mkwe. Yule mzee ameokoka. Unakumbuka zile mambo tulisema hapa? Unakumbuka? Sasa hizo vitu lazima ufuatilie vizuri, usikize tu, uachane na mambo ya kutoka toka nje. Huyu mzee anaweza kuua.
Na huyu ni nani? Anataka nini? Na nini?
Mzee Mamati. Mzee Mamati, hao ndio wale wageni nimekuwa nikiongelelea.
Ebo, wageni tena.
Mzee Mamati, wageni walikuja kutembelea.
Sitaki wageni. Nimesema yeye ni nani? Anataka nini? Ana nini? Wa nani? Ni nini?
Wewe Buduli, si nimekuna uondoke sasa hivi.
Ni sawa, nilikuwa nimetoka nje, lakini sasa niko ndani. Sawa. Alafu zile rules zetu bado unakumbuka. Tafadhali hizo rules usisahau, ndio tu avoid vitu kama hizi zenye sisi tunafanya mzee Mamati anataka kutoka.
Ebo, si mwamvuli wangu. Si nimeingia na mwamvuli hapa tena.
Mwavuli ya mzee Mamati. Mzee Mamati ni wageni.
Aya! Si nilisema wataniua. Wageni ange ilikuwa hakuna wageni tena. Wametokea wapi hao wageni?
Mzee Mamati pole. Nitakununulia mwavuli nyingine.
Sitaki. Nataka mwamvuli wangu. Nataka mwamvuli wangu.
Sawa sawa mzee Mamati, ngoja, ngoja, ngoja.
Ujambo mama.
Sijambo baba.
Aise, unakuita nani?
Naitwa Kazi.
Ni jina mzuri.
Mzee Mamati, hey, good news. Nimekuja na hii karatasi ya kako. Ukijifunika kwa hapa, huko kwengine kumepona, mvua ikikunyeshea huko kwengine.
Iko mtu, iko tatizo.
Mzee Mamati, itakusaidia.
Si nilisema wataniua. Yaani mzee Mamadi mwenyewe nitembee na mfuko ya ramu kwenye kichwa. Hebu leta hapa.
Mkwe. Sasa hii ndio ile wakati wa kwenda kuoga. Twende tukaoge.
Ati tukaoge?
Unajua huku kwetu maji yamepandako bei kidogo. Maji ni kidogo hayapatikani, alafu yamepanda bei. So watu wa Togo, maji kidogo, naoga pamoja kidogo.
Asikwambie mtu tutu bia tamu. Bia mitungi bia tamu. Vitabu vingine na sijui imesindwa na asikwambie mtu tutu bia tamu. Bia mitungi bia tamu. Yaani hii busaa inanuka vibaya. Hata afadhali kunasi, lakini hii yaani pombe inavonuka vibaya hadi una tofauti na mfuko wa jicho. Pengine pombe zingine natural nasi ikaoge kwanza. We. Nini? Why are you standing? Wewe.
Charo, mzee Mamati hapo hapa.
Hapo ndo umeharibu kabisa.
Charo, unafanya nini hiyo sasa?
Anioni hapa.
Wewe Charo, kwenda kujificha huko ndani unajificha hapa nini?
Ya kumpata.
Hawezi kupata, amesema akitoka huko anaenda zake direct.
Wewe. Taratibu bwana, taratibu.
Charo kwenda. Charo.
Lakini nikikutwa
Charo hawezi kupata.
wewe.
Mbona una wasiwasi?
Ni raha.
Una hakika?
Ah, maji.
Haya basi.
Ishakuwa basi.
Na nilimuona jamaa, kamuuliza jamaa, kama amekuona yeye.
Nimekwambia yako.
Wewe. Hebu.
Wewe Charo, nilikwambia mambo ya kushout yangu uachane nayo.
Vipi ashaenda mzee? Ashaenda eh?
Sema maji anaenda kitambo, sasa unatoka mzee hajaenda sasa.
Sasa unajua mimi hata nilikuwa nimeconfuse.
Charo.
Sasa niko ndani.
Wewe Charo, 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 Charo. Ipo hii pombe Charo uachane nayo.
Sasa mtu hata hawezi oga nyumba jamani.
Ah. Sikia nikwambie Charo. Shika. Ngoja kwanza before uchukue hii pale. Mimi Charo. Sasa nikitoka hapa naenda kazini. Wacha niende kazini. Sawa?
We. Waniaga mimi kwa mke wako? We, mimi si gay mimi. We. Unajua ile time.
Charo, nikuulize kitu moja. Iko shida gani mimi nikiacha jirani yangu nikienda kazini?
Hiyo shida iko tena kubwa. Unaniagaje wewe? Mbona kila siku uniaga?
Sasa sikia Charo. Shida ikue isikue, shika hii pale. Chukua hii pale. Hii pale nikirudi ni pale pale imewaka. Ina metameta.
Mimi na stima.
Wacha hii pale. Sawa.
Na wewe nataka nikuulize swali moja.
Kwa nini kila siku niaga? Imekuwaje leo ni yeye? Mwanzo tuheshimiane. Kama hawa mabosi wako hawa wameanza kugeuza maji damu, usiniletee mimi huko. Amekupiga makofi sasa hivi ujue mimi ni Mgiriama original. Bloody sawa. Yaani tunaruka vibaya. Hata kivuta tu harufu shalewa. Wewe mwanzo kama nenda shakuogopa mimi. Destroy wewe. Kwenda.
Charo, sikiza nikwambie.
Kwenda.
Charo.
Kwenda wewe. Sasa mimi niendelee kupiga
Charo, na ujue mjinga ni anaye mjinga ni anayekuliwa. Na ukikula na kipofu chungo usimshike mkono.
Nakusikia. Nakusikia bado ya kuoza, bado kwa. Hata imebidi niache huko kuoga. Yaani bahati kama ni yako.
Ah, haipati mtu mwingine.
Yaani Wepukulu ameoga humu, hajaiona hivi. Mzee Mamadi mwenye nyumba amekuwa humu humu ndani,
Hajaiona. Lakini kuingia mimi Charo tu ba. Kibahati kinaniita.
Wepu. Yaani nimejishindia kirinda babu kubwa. Mimi kila siku watu wangu wache niwaambie, huwa ngeenda kwetu kule kule Bamba kule. Mke wangu ana complain, oh mlume wangu hata uniletea hata kazawadi.
Lakini raundi hii hata mdomo kabisa. Jamani, si zawadi tosha hii.
Hata kama sijanunua mimi, lakini cha kuokota. Na siku zote basi ukwambie, samaki mkubwa huwa hana miba hata kidogo. Mwenye mali ni nani?
Ah, ni nyinyi mmesema, si mimi. Teka keke ndani. Ah, my wife. Na doko home kupeliza mihoni mwake.
Wepu.
Kuliwa baba.
Ah, mashallah.
Habari yako?
Ah, mzuri, kusaidiaje dada? Maana kuona basi umejibeba.
Nilikuwa nakuulizako.
Ehe.
Na Serengo anaishi wapi?
Ah, Serengo nimjuaye mimi dada ni mmoja tu, one of one, na ni actor wa Bongo Filamu, mwigizaji.
Naweza kuwa mpotea njia kidogo.
Ai, mbona nani niambia yako ni kibuchako hapa? Mimi nitampata.
Chunga, hilo ni Kiswahili na kiko Mombasa. Watu watakuchukulia vibaya sasa hivi.
Lakini hata hivi huyo aliyekwambia kwamba ukikuchako hapa utampa tako hapa. Hata hiyo utampa hiyo tako wapi?
Kwani
Sasa mimi nitafanya nini?
Kwa nini?
Sijui mtu huku. Mimi nataka kurudi Ingo.
Ingo wapi? Kule kwa
Lakini
dada.
Sasa wewe uenda wapi wewe? Uenda wapi usiku huu dada?
Mimi hakika sijui.
Wajua
Si vizuri yani msichana handsome kama
Wewe tu asante kwa kunijali, lakini pia mimi sitaki tu kuwa mzigo kwako. Acha tu mimi niende.
Wewe hata usiwe na wasiwasi wowote. Mimi nikikwambia hivi, najua namaanisha nini. Kuna vijijamaa huku mtaani vinasumbua, utavibakebu.
Ah, hiyo tena sitakuwa tu ni Mungu ametaka. Mimi naenda kwa
Hiyo
Nyumba ngolo kwenda. Haina haja eti wasumbua, Waswahili wanasema eti beat around the bush. Mimi tayari nimeloa rovyo rovyo
unavyoniona kwa ajili yako.
Na hiyo ndo nini?
Nishakubelieve tayari. Yaani Mungu wangu. Huyu mwanadada kama haniketi.
Ah, sijui.
Maana hicho kiuno mswaki ngozi.
Nini?
Silki baba hii.
Natupata hiyo ni Kiswahili. Si ni ngumu.
Nakwambia wewe, hata Osama mwenyewe yule Osama bin Laden asifuke tu hivi sasa akuone, akucheki tu hivi.
Angekunoki.
Alafu akishakunoki
Anakucheki.
Yaani amechanganyikiwa, anatoka kwenye mahandaki yake huko we, anakuja kwake kama tu.
Anakwenda kwake.
Sasa unafanya tu haki hata ni feel shy.
Nitakuandalia radhi na nasi lililokolea tu ili gorigo.
Ulegeze viungo
Kwanza, maana nyinyi waingoa kwa ngumu.
Ah, usione kama ni magumu. Nataka uwe kama zabibu ule utamu wake. Tabasamu zuri dada.
Umeropoka sana hata hujaniambia unaitwa nani kwanza.
Mimi naitwa Rosina.
Ewa.
Kama rose flower.
Na hata hujaniambia pata jina yako.
Samahani, mimi hapa naitwa Charo. Charo wa Bula. Yaani ni symbol kule kwetu, ukitaja hilo jina lazima urepresent.
Oh, sawa basi.
Naona umebeba haka ndani.
Tuanzie wapi?
Sasa hapa utalala nje umekuwa poka.
At your service, wazungu wanasema. Leta kila kitu. Ah, sawa, ingia ndani.
Siache hata moja.
Ingia. Sasa, mlango wa kimageta huo.
Nakwambia huyu mwanadada anatoka mashambani kweli kweli. Ananuka msitu.
Wepu.
Mwenyewe raha zangu.
Mkwe! Mkwe! Mkwe!
Abe!
Kuja, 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 kuja. Hapa hapa kama kawa. Nimekuchapa hapa na papa utengeneze papa wali wa nazi.
Ah, we Abuduli naye. Basi kila siku wali papa wa nani?
Tena hata ondoa, si wewe achana na hiyo. Nimenunua CD cassette. CD cassette. Nikitoka kwa kwangu nimenunua. Ukiingia ndani, chukua hizi. Uende uchezeshe. Kama inacheza sawa, kama haichezi uniambie mimi niende nikachezeshe huko kwa mlango.
Ah, sidi gani?
Wewe. Hii tabia yenye umeanza kuingiza hapa kama Matiang'i sitaki. Maswali mingi mimi sipendi. Kwenda ndani ufanye kile nimekwambia. Kwenda. Wewe.
Abuduli wavuka. Mama! Salamu alaikum. Yaani wewe umefika hapa kuvaa namba hii wewe. Ushasilimishwa tayari.
Wanawake wa Mombasa hawachelewi kweli.
Na Charo. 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 Charo nikuulizeko. Kwani leo mbona umetoka kazi mapema hivyo?
Wewe unajua pale pa mjengoni pale nafanya kazi. Una wasiwasi gani basi?
Tayari hapo.
Pale mjengoni napofanya kazi pale pametokea kaajali kidogo. Sasa nikasema acha nipumzike. Najua wewe tabia zako.
Charo.
Nikasema acha nipumzike hapa kidogo kidogo, alafu kesho ndo nitarudi.
Ngoja, ngoja, lakini sawa sasa Charo uko sawa?
Uko fresh.
Basi kwenda ujipumzishe.
Wewe nyamaza. Nataka kujua wewe. Huyu mwanadada aliyekupoteza namba hii ni nani huyu? Kama ushapata
Kuja Mombasa tayari.
Hebu.
Yao, wapesa wakisema ni shauri yao.
Ewa, hayo sasa ndo nilikuwa nawaambia. Wepukulu harudi bao tena ng'o. Mambo hayo ya Uswahilini. Wape wape. Yao. Yaani wewe taratibu basi. Yaani wewe kilichobaki sasa. Nunua shamba tu. Tayari nishakuteka tu.
Ni sawa, nitanunua shamba.
Wape wape.
Nitanunua shamba nikuwe rafiki wako. Nitanunua shamba nikuwe rafiki wako.
We nawe ukwenda nunua CD za zamani.
Baby, kwani huwezi ongea hapo pole pole?
Kwani kuna nini?
Hakuna kitu. Yaani tu ya. Na kwani umefanya kile nimesema? Umetengeneza baba wali wa nazi.
Ah, oh. Basi hata afadhali unikumbusha. Maanake kile kifungu ulichoninunulia kiliwa chote na panya. Sasa fanya hivi, wacha niende hapa kwa jirani nikaombe kingine.
Sifwa. Wewe unataka kunifanyia nini bwana? Mimi nilisema hapo hakuna kuomba kitu kwa jirani. Wewe fanya hivi. Kwenda ndani mimi nitaenda kuchukua kitu.
Lakini
Kwenda ndani nitachukua.
basi usichelewe.
Sawa sawa sawa.
Sasa huyu Abuduli kila saa usiende kwa jirani, usiende kwa jirani. Basi hata mimi niende hapa kwa jirani nikaombe kifungu.
Aya. Ushaumia.
Jirani! Ene! Eh! Habari jirani.
Mzuri.
Mimi naishi pale mlango wa pili. Basi ilikuwa naomba kama weza nisaidia na kifungu.
Ah! Ati umesema nini?
Kifungu.
Mimi hiyo jina ni geni kwangu. Mimi sijaisikia hapo. Hebu ngoja tu niulize kwa mwenye nyumba, yeye labda anajua tu.
Oh.
Basi mtu aishi Mombasa miaka yote na hajui kifungu. Basi umepata kabisa jirani.
Hiki ndio kifungu.
Sasa kazi ya hili kama gani?
Basi ona hii, watia nazi hapa ndani, kisha waikamua, yatoa maziwa mazito. Kwambia ni tamu. Maskini, wewe ni mgeni hapa.
Mimi ni wa Kakamega County.
Ah, maskini. Basi ndio maana hujui kifungu, lakini usijali. Mimi naingia pale na kazi. Naenda kupika wali na papa wa nazi. Basi nikimaliza kupika nitakuletea ule.
Nitafurahi kabisa jirani, usisahau.
Na wewe jirani, basi usikae hivi hivi kama mshamba. Nitafute nije nikufundishe kupika vyakula vyote vya nazi. Sawa?
Nitakuja.
Asante sana.
Wewe mwenye alikuwa anataka kifungu tayari ushampa?
Nishamba yako jirani.
Oh, sawa. Abuduli! Abuduli!
Hayuko.
Webu. Huyu alitoa wapi mwanadada mwenye sauti tamu hivi? Taratibu basi, wacha nikamsorore nione hiyo sura.
Charo unafanya kwa mlango yangu.
Kwanza unaangalia kifungu saa hizi, wakati nilishapeleka kifungu ndani kwa ndani.
Saa ngapi?
Sasa hivi
Kwa nani?
Si kwa huyo mrembo wako. Ulikuwa nafikiri itakuwa siri milele. Peleka kifungu, tutaongea baadaye. Harakisha basi.
Niende kweli kweli.
Nenda peleka hicho kifungu, ongea
Na Charo.
Naja mama, naja. Wapi sasa?
Nilikuwa naenda kuacha.
Wewe nilikuwekea mkate pale chini ya mvungu wewe.
Mimi ukaenda kwa
Wacha nikakuchukulie bwana, utachoma picha hapa.
Ah, jirani, basi afadhali nianze na hapa. Hii ni wali kwa nazi, sawa? Haya, karibu.
Wewe. Nini?
Nini ya jirani ameniambia hapo ni nazi na papa ya wali.
Nimeweka hapo. Ah, tangu nimeweka wapi? Nimekuwa ama hawa na wangu wataniua mimi wagonjwa wa roho. Webu. Jamani, basi hapa pamekuwa na joto kwa sababu nimeshiba. Alhamdulillah.
Sasa huyu Rosina atakuwa ameenda wapi? Huko nyumbani Kakamega ingo hayuko. Huko Mombasa mjini wanasema ati amefika, wala sijamsikia mimi Rosina wangu. Na kama kweli tu ati nimekawia bila kwenda kuliko. Sipasa ningetumako salamu kwa Radio Jambo. Nikamngojea pale kwa bus station. Sasa Rosina mane. Rosina sasa umeenda wapi? Na kwanza salamu tumepotea onekana tu huko nyumbani. Rosina mane.
Wewe kama umeanza kuwa mwenda wazimu, Kupeleke kwa ndugu zako kule Patrisi mapema. Oh. Nimekuona. Umeanza ile michezo yako kijinga jinga ama unataka kuchangamsha sasa?
Mke wangu.
Wewe mkewe kwa pale.
Bado hayuko. Charo, acha nikwambie tu ukweli.
Ehe.
Nimefungua redio yako, redio Jambo asubuhi. Nimesikia mzee anauliza kama mke wangu amefika Mombasa salama na huko hajaonekanako.
Dunia ina mambo. Acha kwanza nicheke ninenepe.
Charo, unacheka nini?
Sasa wewe unataka nifanye nini ndugu yangu? Ningekuwa mtoto mdogo hapo ningehuzunika sana. Lakini mtu mzima na akili zake anapoteaje huyu? Inaonekana huyo mke alikuwa susu sana huyo.
Charo, yani mke wangu Rosina amepotea na uko hapa na mwenjoy.
Ah, we, ni mwinjoe kwani Coca-Cola?
Charo, bado unaendelea, si ndio? Charo, bado unaendelea, si ndio?
Wepo. Hitaji ile ya kwenu bana. Yesu Baba.
Vipi, ametolewa? Mmefikia wapi?
Maana da.
Wacha kimbelembele nini?
Wewe kwenda huko bwana.
Sikia nikwambie Charo, mimi ni fiti. Imenibidi niombeke ruhusa huko kazini, niende Nation nikachapishe kwa gazeti.
Ah? Unajua mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Karibu nijiulize, huyu Wepukulu umepandishwa mshahara kidogo nini?
Kwa nini sasa?
Ni obvious, kwa sababu wewe kwa bajeti yako hakuna gazeti. Kwani betri mbili tu za redio. Vipi lakini ametolewa?
Ndio huyo.
Huyo ndo mkeo.
Eh, huyu ndio mke wangu, mbona umeshtuka unamjua?
Mimi wapi na wapi na Wabaluya. Lakini da, karembo.
Wacha wivu.
Ah, ujigani. Huyo mwanzo haingii hata robo ya robo ya mke wangu huyo.
Nao ni kweli.
Wewe! Wacha na mambo ya mke wangu kabisa. Unataka kufanya nini?
Nimelekeleje? Haingii nusu robo ya mke wako.
Wewe.
Charo, Charo, sikia. Charo, mimi kuna watu umenikujia. Kuna watu umenikujia. Nikitoka hapa naenda straight police station nikaripoti wakuja wafanye investigation. Naenda police station, si ndio? Ndio niwaambie waje wafanye uchunguzi, alafu niwaachie hii picha ya mke wangu kipenzi, waendelee na uchunguzi kamili.
Wewe kuku nakuona na macho kichwani. Unataka kuleta polisi hapa? Huyo mkeo yuko hapa. Huyo mkeo yuko hapa. Hakuna cha polisi hapa.
Unajua Charo, ubaya nyinyi Wakiriama hamkwendako shule.
Nini? Oh.
Ubaya wenu.
Oh.
Charo, wacha nikuelimishe.
Nini? Ehe.
Sawa, the protocols zenye zinafuatwa ni yani lazima niende nikaripoti ndio wakujeko hapa wajueko penye ninaishi wakipatako huko tako hapa.
Okay. Sasa tunalipa. Alafu unajua wewe kuku nakuona
Nifungwe kwa sababu gani? Charo, nifungwe kwa sababu na ripoti mke wangu amepotea. Wacha ujinga Charo.
ujinga, ujinga. Acha nisiri nikwambie wewe peke yako hata watu wasisikie. Wewe umesahau kwamba humu ndani mna pombe haramu ndani. Ushasahau tayari. Alafu asema enda kuleta polisi.
Charo, hiyo ni kweli unaongea.
Ehe, mjinga nani hapa? Mjinga nani?
Charo, mimi ni mjinga.
Ah, ni amekubali mwenyewe. Wewe ni mjinga baba. Kubali.
Ah, lakini Charo mimi si mjinga.
Eh, wewe nani?
Mimi ni Wepukulu.
Oh. Oh, wajisaulisha, si ndio? Hivyo ndio umeanza sasa. Wewe unafikiria wewe hapa, eh? Huyo mkeo, huyo angekupata nini? Kwanza huyo mke atakuja ni vizuri sana. Vizuri kabisa.
Charo, Charo, Charo.
Nini?
Mwanza kanisa. Charo, mwanza kanisa.
Ni vizuri maana laana hizo.
Laana gani unaongelelea?
Ah! Wewe unafikiri yule mkeo angekuja akupate na kile kidoshudoshu chake cha Kiswahili pale ndani, pangetokea nini hapa wewe?
Charo, calm down.
Wewe
Charo, usikuzeko huko. Ingekuwa mbaya manake bibi yangu ni Conjestina 3 in 1.
Ehe, na basi huo ungekuwa mwiba wa kujidunga na sistahili kabisa hata kukwambia pole. Kwanza hata nishakasirika, nenda zangu mimi, sikusaidii tena, nimejitoa mimi.
Ah, Charo, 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 Charo usifanye.
Ah, don't tell me. Unanipotezea muda
Charo huwezi enda.
Siwezi enda. Hebu mwangalieni huyu. Kwani wewe umekuwa baba yangu mpaka usikie kwenda wewe?
Si hivyo Charo.
Ndio nini?
Sema maji.
Ana nini sema mama?
Abuduli, ni nani huyo?
Charo. Ni jirani.
Ni sisi.
Njooni basi, chakula tayari.
Tumesikia kwanza hata sitaki hicho chakula chako, sina appetite.
Thank you, thank you, thank you.
Kwenda kabisa. Wewe
Vizuri yani.
Sasa wewe wenda kumuonyesha hii picha ya kidoshobosho wako. Huyu rafiki sijui kidosho au ndo wife kweli. Wenda muonyesha huyo kidoshobosho wako hiyo picha ya wife.
Kesho Monday. Nitaangalia, nitakwambia baadaye.
Kwa barua bosi.
Niko busy sasa hivi.
Papa unisesera, mwende kumushinda shetani.
Onyesha kushia nalo
E papa,
Epuku ni sito vikula.
mwende kumushinda shetani. Papa unisesera.
Superwoman.
Yaani mwanadada wewe umekuja Mombasa jana na ushakuwa famous dari kama
Na picha yangu.
Nilikupiga juzi uko umelala pale.
Na pale hata sijafunga hata macho.
Unalala kama crocodile. Yaani macho yako wazi hivi. Lakini kumbe umelala usingizi wa pono.
Charo, eh? Lakini basi wakati mwingine uniambiako, unajua kama nimeshtuka.
Dada, hata ningekwambia itakuwa ni surprise.
Sasa ndio kweli.
Lakini nasikia raha, imagine wewe Kenya nzima wanakuona kwa gazeti hivi. Raha eh?
Kabisa.
Raha sana hiyo.
Kaka watu kwa kabisa utaniona.
Nakuacha Kakamega, hata London. Nini?
Haki ya mama Charo, ningetoka kwa mapema.
Ndio nini
Kama nyumba iko namna hiyo.
Sura ni kama hiyo ya wako.
Charo umeanza tena. Charo.
Nini?
Unaenda wapi sasa?
Mimi naenda zangu Bamba kumtembelea mke wangu. Kuna tatizo?
Huwezi.
Oh, na watch me nine. Watch me nine nine. Watch me nine nine.
Nani mwingine kama sio kusema mama? Na uwespindei. Uwespindei. Uta, uliendako shule sisi. Ingawa sisi ni mawatchman lakini uliendako shule. Sasa tuone kama utaneilea. Acha uone nini.
Wewe vipi, mbona msingi saa hizi huu?
Yale kujiongoa kitambo ni Dimples.
Uko vizuri, uko vizuri.
Niko sawa.
Yaani unapata mtoto kama
Diamond na Dimples.
bado ndivyo. Wewe
Charo.
Charo, sikia nikwambie. Charo, umepata kunyanya ama kumama kibarua?
Taratibu. Huwezi kuwa mbaluya kamili kama ewa, lakini kuna kitu hujui mimi Charo, mimi nilipashwa tohara na shoka.
Ujende chatuni kama wengo. Niambie
Yaani nilishiba hivi nikakupa shoka kando, shavu kando. Tafakari kilichotokea wakati huu.
Msena wangu, mbona una mawazo hivyo?
Ni bibi yangu.
Ati bibi yako?
Mke wangu amepotea huko Ingoa haonekaniko.
Wewe Buduli, tuliniambia huna mke wewe.
Ni sawa sawa, nilikwambia sina mke lakini sasa niko naye. Kwani wewe uko na wasiwasi gani? Wewe uko na wasiwasi gani? Wacha nikwambie kitu moja, mko na ujue hii kitu moja na uweke kwa ubongo. Sikia nikwambie, mimi ni Mwafrika kamili. Ninaweza panga 1 2 3 4 mpaka infinity. Sawa? Na isitoshe moyo wangu umejaa mapendo mingi sana.
Baba we, mimi sitaki kuwa mke mkubwa.
Hata mimi sitaki kukuwa mume mwenza.
Oho! Sasa fanya hivi. Acha mimi niende zangu. Sije huo mke wako akanimwagia maji ya moto.
Pole mke mdogo. Unataka kujipandisha mjanja.
Lazima nijipandishe majaji. Maanake mimi naishi na wewe, lakini wewe unafikiria huyo mke wako.
Sawa sawa, sasa hivi moyo wangu pia sitaki kufikiria wewe. Twende ndani.
Hebu niite mimi usinikute.
Kwenda na ukwende kabisa. Ngoja nikwambie. Akulimaye ndo aanze na kupunguzia kunyama.
Baki na hiyo nyumba yako.
Ngoja, ngoja hapo. Ati nipaki na nini? Ngoja.
Wewe wale wanazi unaenda.
Na hii kitu yako usiniachie hapa. Chukua ukwende nayo.
Baki nayo wewe, umpe huyo mke wako mshahara.
Ndio ameingia tu sasa hivi.
Vipi ndo naingia kutoka mjini?
Atoke mjini, anatoka
Wewe nyamaza bwana. Nakuulizaje Kadzo? Hivi ndo naingia kutoka mjini?
Nilikuwa hapa hapa.
Hapa wapi?
kwa jirani, kwa jirani.
Oh.
Wewe nyamaza bwana.
Tangu lini?
Juzi.
Juzi. Na wewe umejuaje wewe?
Charo, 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 mimi nilijua tu Charo. Ni
Oh. Oh. Nyinyi wawili nyinyi. Msiniletee kisungumkuti mimi. Cha kuku alijifanya chicken, akageuza chicken tea. Kwanza wewe kuku, nataka uniambie. Ulijuaje mke wangu yuko kwa jirani? Pili, kwa nini hukuniambia?
Charo, Charo.
Ehe. Kuja hapa.
Ngoja. Charo. Charo.
Ongea basi, mbona ongea.
Charo, mimi mke wako ni kusema ukweli haya kwa mama baba.
Ehe. Ehe.
Nilimwona na mzee Kigoma. Alafu kitu nyingine ya pili, mimi sijui mke wako. Alafu kitu ya tatu mzee Kigoma si mtu mbaya, alikuwa na
Mzee Kigoma si mtu mbaya. Mke wangu uko sawa kweli wewe? Na mbona hujavaa uhalo? Yuko wapi?
Nimevaa. Ndio ile pale.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini je?
Kwa nini hano liko hapa? Umelala wapi jana wewe?
Hapa hapa.
Hapa wapi?
Hapo hapo.
Wewe.
Siishi hapa. Ehe, endelea.
Kisha akanifadhili.
Finish. Sina mke tena.
Charo usiseme kwa hivyo.
Nini? Huyu hata hakufadhili. Alikukulu huyu. Atafanya
Charo, calm down, calm down.
Hakuna calm down. No, wala wakamoto hapa.
Charo, mimi ni yako.
Go ahead. Wewe ngoja utanijua mimi. Utajua mimi. Nilisha.
Rosina.
Ndio ule muona kwa gazeti. Wewe.
Rosina mke wangu.
Ati mke wako? Umekutaka kunichukua?
Uko
Jamani, huu hapa ni mduara.
Hakuna cha mtu wala barabara. Charo. Barabara natoka wapi?
Anajua mwenyewe tobacco nini?
Charo.
Wewe kukulu.
Mserengoni ulikuwa wapi? Mimi nimekutafuta huko mchana na usiku, mimi sikukuona. Alafu kwa bahati nzuri mimi nikapata kwa Msamaria mwema.
Msamaria mwema ni huyu. Wewe ni Msamaria mwema.
Mwanamke yuko wapi?
Charo, wacha mambo ya kulapa.
Nini?
Nitakusanya sana Charo.
Amekasirika sasa hivi.
Charo.
Nini?
Yaani mumeibia ibia tu huko nje, hadi saizi mnaibiana tu wenyewe kwa wenyewe.
Sema maji sio hivyo unavyofikiria.
Sema mali vile unavyofikiria. Nilifikiria nini? Ni bahati mbaya tu mzee.
Ni
Kwanza wewe. Jamani.
sema maji usifanye kwa hivyo.
Utaua.
Usifikirie kwa mtu sema maji.
Tafadhali mzee, tafadhali. Tafadhali msamehe mume wangu.
Kwa niaba mke wangu samehe.
Siwezi kusamehe. Hebu muulizeni, ninamdai pesa ya miezi mingapi?
Wewe, kwani unadaiwa pesa ngapi wewe?
Ah, kidogo kama miezi 9 na nusu.
Bana.
Si unaona hawezi kukujibu. Sasa leo nitawapeleka nyinyi wote polisi.
Sema maji usifanye kwa hivyo.
Hebo wewe kwa kukatalia pesa yangu ya rent ya miezi 9.5, na wewe
Usifanye hivyo.
Sema maji. Sema maji usiniupepo. Bana mzee.
kwa kutengeza pombe haramu ndani ya nyumba yangu. Wataniua.
Ukimfunga watoto watapata tabu nyumbani.
Bana.
Mhurumie.
Tokea hapo watoto wanapata tabu. Siende akakule maharagwe huko.
Ah, mzee, hapana. Mzee, bana usifanye kwa hivyo.
Watu
Sema maji. Sema maji kwa ajili ya vitisho vya wako. Mimi niko tayari nitalipia yako Charo pesa hiyo yenye namdai. Alafu mimi na Charo tutasuluhisha hii.
Ah, we, siwezi kusamehe. Je, kama umemtunga mimba mke wangu?
Hata afadhali hayo ya kutungana mimba. Aise, ye kama ameambukizana magonjwa ya zinaa, diarrhea, gonorrhea, dysentery. Nyinyi tu si mumeacha mabibi zenyu huko mashambani, nyinyi mnakuja tu hapa mjini kuselelea selelea. Uaminifu uko wapi?
Mamadi, hilo la ugonjwa itakuwa ni kweli, maana hali yangu siku hizi imedhoofika.
Si nilisema wataniua tena. Huo ni ukimwi. Chikungunya. Corona. Si nyinyi mnajua tu kuswap. Kuswap. Mabibi zenu.
Mzee Mamati. Mzee Mamati. Sio hali ya kuswipe. Ni hali ya Mzee Mamati, usiniangalie kwa hivyo. Shika hii.
Chukua baba hizo. Takatele deni yako.
Umeweka kwa handkerchief. Sawa. Kwako hii ni nusu ya pesa yenye unadai hii Charo.
Mimi sichukui pesa zenyu.
Lakini umechukua mzee, ndio hiyo.
Mzee Mamati.
Tutachukua na dada.
Mzee Mamati tafadhali. Tuko kwa miguu yako tunakuomba msamaha. Msamehe mzee Mamati.
Ikiwa mnataka kuendelea kuishi ndani ya nyumba yangu, masharti ni mangapi?
Mawili haya. Sorry. Unajua kuna la pili ni
Masharti ni mangapi?
Matatu hayo.
Kwanza,
Na kwanza.
Lazima la nini?
Lazima.
Lazima. Lazima muende hospitali muka.
Hatunako pesa. Hatunako pesa mzee Mamati.
Sirudishi. Mtumie change ya renti yangu. Imebakia miezi 8.
Na la pili.
Wewe. Renta ulipi. La kwanza, la pili. La pili. Lazima. La nini?
Lazima. Lazima.
Lazima. Muishi na mabibi zenu.
Hiyo ni uongo. Haiwezekani mzee. Haiwezekani kabisa.
Wewe nenda nyumbani
Haturudi. Hapa hapa.
Wewe nenda nyumbani ukaangalia mahindi.
Sasa wewe chini na wewe chini.
Kubwa, yes.
Lakini mzee Mamati sasa ni
Itakuwa ngumu.
Sina nitakuwa nyumbani.
Watakuua. Ai. Umesema. Wataniua.
Mama zile mwenyewe hata kitanda kimevunjika.
Nitaishia hapa baba.
Mzee Mamati ilikuwa anajipanga ndo ni.
Unajipanga nini baba? Pia wenyewe unajipanga.
Na la tatu. Ikifika tarehe 5, tarehe nini?
5.
Tarehe nini? Renti yangu ikue hapa.
Mzee Mamati kumi baba.
Kama unataka na kama hutaki shururua.
Tenda wapi?
Mamati sasa hizi mastori zako ni mingi sana.
Wewe ndio umesababisha.
Unasababisha ni kuchapa hapa tuongee.
Mwende kabisa. Ama mkisleki napita na mabibi.
Nimefurahi Sema Mati. Hapana mzee Mamati.
Hapo chukua bibi wangu huyo.
Wewe.
Kwako ni chombo umemwona.
Hata baba yake.
Mnataka kuniua tena. Ninyi mwache mimi pia ni swipe kidogo.
Mama,
Wewe kule, wewe kule.
Mzee Mamati umezeeka sasa hata hiyo.
Yaani hamulipi.
Wewe.
Hawalipi rent na anaangusha shilingi 10 yangu.
Basi ndio ya saba mzee.
We Kukulu, kuanzia leo bibi ya Charo, funga macho.
Oh, hii ni rahisi sana.
Wewe!
Umemwona?
Kwani mzee Mamati ulikuwa unamaanisha hapa nini?
Funga macho.
Oh.
Na wewe Charo, kuanzia leo Bibi ya Wepukulu muone juu ya paa.
Leo hii
Jana bibi
Nilisema.
Basi hapa naonekana hapa naona giza tu mimi.
Wataniua hawa.
Watakuua lazima.
Hebu. Na hii
Sema macho.
ebo ebo eh.
Sema macho Uliambia nifunge macho nakuja ambia kwa Charo.
Fungua. Na hii iwe funzo kwa nyinyi wote. Ninakuona pale unanifungia macho. Nyote usipende tu kuswipe, kuswap. Mabibi zenyu itawakuta hili. Hawa niachieni mimi, wataniua tu.
Watakuua.
Shikilia mkono wangu. Wewe shika mapenzi yako huko. Moja.
Wepo.
Mbili. Msiniue. Tatu.